Nilipoanza kusoma Spirit of Prophecy, kuna mambo ambayo yalikuwa yananitatiza sana, especially topic hii ya Trinity ilipoanza kuchambuliwa. Tunajaribu, tunajaribu. Unajua tukianza discussion na watu, ikifika mahali wanalemewa, wanaanza kusema the nature of the Holy Spirit is a mystery. Sasa unashangaa, hii muda yote amekuwa akidiscuss nini? Mbona ikifika mwisho ndiye anasema hiyo ni mystery, tuachane nayo, na asha discuss. Hilo jambo limekuwa likinisumbua sana. Tukianza discussion, tunaanza tu vizuri tu, vizuri tu. Ikifika hapo katikati anaona hoja zake zimeisha. The nature is a mystery. Na ni nini ulikuwa unatuambia hiyo muda yote basi? Sasa hili jambo nimegundua ya kwamba watu wengi ambao wanajaribu kuchambua chambua na wanaleta statements za Dada White, wengi hawaelewi. Ama wengi wanazichukua out of context, eh? I don't intend this discussion to be solely postponed kwa sababu muda ni mchache, hatuwezi. Takuja nayo tena part 2. The Lord has given us his word. Mungu ametupatia neno lake ili tuweze kureason. Tusemezane, si ndio? Na kila swali lazima liwe na jibu katika maandiko. Inamaanisha kama jibu hatutalipata, inamaanisha mimi ambaye ninasisitiza position niliyo nayo lazima nifikirie tena. Na lazima tujifundishe kwenda polepole. Na pia mifano, kunaweza kuwa na hafla inaendelea hapa Kitengela, alafu gavana wa Kajiado County akose kukuja ama aje, kisha wananchi walete masuala fulani fulani, si ndio? Waseme unajua hapa hata barabara ni mbaya, unajua hata hii soko yetu bado iko na maji. Alafu gavana akisimama anasema ofisi ya gavana itashughulikia hayo mambo. Ati nini? Nani atashughulikia hayo mambo?
Ya gavana.
Oh, so ni gavana atakuja hapo avae apron aweke lami, si ndio? Ni yeye ataenda kutoa hiyo maji kwa soko, si ndio ofisi yake itafanya? Kwa hivyo anaposema ofisi ya rais itashughulikia hayo mambo, anamaanisha ni nani? Wafanyikazi, eh? Sasa kuna kitu nataka nionyeshe watu katika roho nabii. Ukisikia ofisi ya rais itafanya hayo mambo, inamaanisha rais yako na ofisi yake, na hiyo ofisi yake iko na watendakazi ambao wanafanya hiyo kazi. Na ndio sababu katika Spirit of Prophecy kuna quotations ambazo mpaka leo wale wanaitwa Trinitarians wameshindwa kuelewa. Mfano, wameshindwa kuelewa hivi, kwa nini Dada White anasema we, nitoe hiyo mfano maana tuko kwa YouTube, eh? Mfano inasema it is not safe, to catch. Ndio hii Letters and Manuscripts volume 9 series number 66. Hii quotation inajulikana sana, 1894 paragraph 18. Nasikia quotation ya kwanza imewashinda kuelewa mpaka leo. Inasema it is not safe to catch the spirit from another. We want the Holy Spirit which is Jesus Christ. Full stop. Sasa hii quotation iko na shida kwa wale ambao wanaamini kuna Mungu Roho. Na sio hii tu, mimi nataka kuleta mbili alafu tufanye nini? Tufanye balancing, eh? Alafu tumalize. We want the Holy Spirit which is, tunataka Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu. Lakini Trinitarian anasema Roho Mtakatifu ni nani? Ni Mungu Roho, na Yesu ako hapa. Sasa hii quotation italeta shida.
Italeta shida. Kwa nini? Kwa nini Dada White anasema we want the Holy Spirit which is Jesus Christ? Mbona aseme hivyo? Alafu kwingine anakuja kusema hivi. Hiyo ni ya kwanza. Sikia ingine. Sikia ingine. Inasema aha. Ndio hii, ndio hii. Hii ni 1888 materials. 1888 materials, page 1493, paragraph number 1.
Wacheni kelele.
Amen.
Amen.
Anasema the great office work of the Holy Spirit is thus distinctly specified by our Savior. And when he is come, he will reprove the world of sin. Ati kazi kubwa ya ofisi ya Roho imetambulikana na Yesu wakati aliposema naye atakapokuja. Alisema ni mtu anakuja ama alikuwa anatambua ofisi, kazi ya ofisi? Ngoja kidogo, kuna sababu nilianza na gavana nikakupatia mfano. Dada White anasema the great office work of the Holy Spirit is identified by Christ when he shall come. Naye atakapokuja atauhakikishia ulimwengu kwa habari za dhambi. Ni mtu anakuja ama ni Yesu alikuwa anazungumza kuhusu ofisi? It was the office of the Holy Spirit. Ndio sababu juzi tulikuwa tunang'ang'ana. Unajua Trinitarians wanasema ni mtu anakuja, ni mtu mwingine. Lakini Roho Nabii inasema ni kazi ya ofisi ya Roho ambayo Yesu alikuwa anatambua. Kazi ya ofisi. Kazi ya ofisi. Ndio Yesu alikuwa anatambua katika statements za John 14. Anaposema naye atakapokuja, ni ofisi, ni kazi ya ofisi inatambulika. Sasa swali, wakati Roho inasema ni kazi ya ofisi, si lazima tujue ofisi iko na watu wanafanya kazi? Si ameshasema we want the Holy Spirit which is
Jesus Christ.
Jesus Christ. Kwa hivyo hiyo ofisi ni ya nani?
Yesu.
Yesu. Ni ofisi ya Yesu. The Holy Spirit is an office ambayo Yesu ni ofisi yake. Sasa tunataka kujua tena kazi ni ya kina nani. Ndio sababu leo sikiza vizuri. Mmenielewa mpaka hapo?
Naam.
Umeelewa eh? Kuna mwingine nilisema, niliona ananiambia kwa YouTube. Sasa mnasema Mungu Roho ni ofisi. Ngoja, wacha haraka. Na kama hiyo si ofisi, maana Dada White anasema that is an office work. Sawa? Kama si ofisi, sawa? Haya, kibarua cha kwanza.
Hawa watoto mtu awatoe tu hapo. Hawa watatu.
Angalia. Sasa angalia. Kila mtu afungue John 15 verse 26.
Wote hawa wanarushiana makaratasi.
Yohana 15. Amukae hapo mzee, katikati yao. The great office work of the Holy Spirit is distinctly spoken of by who? Jesus. Kwa hivyo Dada White anaposema we want the Holy Spirit which is Jesus Christ. Kwa hivyo ofisi ya Roho ni ya nani? Si ni ya Yesu? Si Yesu ako mbinguni? Sasa hiyo ofisi nani anafanya kazi? Maana ni yake. Nani anafanya kazi duniani? Maana ni yake. Tuliona katika Ufunuo 1, Yohana alipogeuka nikamwona akitembea katikati ya vinara saba vya taa. Ati nani anatembea? Wapi? Katika vinara saba vya taa. Vinara vya taa ni nini?
Makanisa saba. Kwa hivyo na kanisa lake duniani. O, si Mungu Roho, ni Yesu. Na si Yesu anatuombea mbinguni. Inamaanisha Yesu ako na kazi mbili, ako mbinguni na ako na kazi nyingine ya ofisi yake duniani. Na hiyo ndio Trinitarians hawajajua mpaka sasa. Na kudhibitisha hayo mambo, ati kufanya nini? Kudhibitisha hayo Twende John 15:26. Sikia Yesu. Tunadhibitisha tu.
Inasema Yohana 15:26, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Inasema soma. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Kibarua cha kwanza Yesu anasema yeye Roho ya unabii inapoangalia hayo matamshi ya Yesu inasema that is the office work.
Atanishuhudia.
Lakini Trinitarians watasema huyo Yesu alikuwa anaongea kuhusu mtu anakuja, si ndio? Si kama mnanielewa watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa to stick na office work tuone kama ita make sense. Maana ukistick na mtu anakuja utaanguka mtihani. Si Yesu anasema when he shall come he shall testify of me. Lakini roho nabii inasema Yesu anaposema he anamaanisha mtu ama anamaanisha ofisi? Si ni ofisi? Haya, tuchukulie ni mtu basi. Ufunuo 22:16 basi ni mtu.
Inasema mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi
Sikia. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu nini?
mambo hayo katika makanisa.
Ngoja, huko alisema ni nani atamshuhudia?
Roho malaika
Na hapo ametuma nani? Sasa ni nani anatuchezea mchezo? Yesu alisema huyo roho atanishuhudia, alafu huko anasema nimemtuma malaika anishuhudie.
anishuhudie.
Sasa wewe unaona nani anatudanganya? Ni Yesu ama ni sisi hatuelewi?
Sisi hatuelewi.
Kwa hiyo sisi tuko na ujasiri tunaposema the Holy Spirit is an office work ambayo Yesu ndiyo mwenyewe, na Yesu wako na watendakazi kwa hiyo ofisi. Watendakazi wa kwanza wanaitwa malaika. Ndio naona Yesu anasema nimetuma malaika awashuhudie. Mbona hakutuma Mungu Roho? Kama Mungu Roho is a person ama is a being. Maana dada White anasema we need to realize that the Holy Spirit, who is as much a person as God is a person, is a walking. Si tung'ang'ane na hiyo tumalize. Lakini kwanza kabla ya hiyo nikuulize, ni Roho anashuhudia ama ni malaika wametumwa? Sasa wapi andiko kwa Biblia kutoka wakati Yesu alisema Roho atanishuhudia mpaka Ufunuo ishe? Wapi andiko moja Mungu Roho kama mtu anakuja kushuhudia Yesu? Utaitoa wapi? Where will you get that scripture? Unaweza ipata?
Hapana.
Ati mimi ndiyo Mungu Roho, Yesu alisema nitakuja na nafikiri nishafika. Hiyo vitu mtaona wapi? Haya. Huwezi kupata, maana the office work of the Holy Spirit ni ofisi ya Yesu. Yesu ndio mwenye hiyo ofisi. Lakini kwa hiyo ofisi ako na watendakazi wanaitwa delegates. Nitafutie quotation. While Jesus is the minister in the sanctuary above, he is still by his delegates the minister of the church on earth. Delegates ni akina nani? Hakusema he is still by God the Holy Spirit. Alisema delegates. Tena hizo quotations ni mbili. Ya kwanza anasema by his delegates, nyingine anasema by his Holy Spirit. Haya, swali haraka sasa. Amina. Bwana asifiwe. Trinitarians hawezi kucoincide. Soma Acts chapter 1 verse 20. Kwa hiyo tumeona watendakazi kwa hiyo ofisi, wa kwanza ni akina nani?
Malaika.
Malaika. Haya, wa pili sasa, Acts chapter 1 verse 8.
Matendo ya Mitume 1:20.
1:8.
1:8.
Hiyo ndio tunataka.
Inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Mtapokea nguvu kisha Kanyaga breki. Ati nanyi Mbona yule Mungu Roho asishuhudie yeye?
mtakuwa mashahidi wangu.
Mbona mashahidi wawe ni waumini na malaika? Si Yesu alisema naye atakapokuja atanishuhudia. Lakini Roho nabii inatuonyesha hiyo ni ofisi, na hiyo ofisi iko na delegates, iko na watendakazi. Watendakazi wa kwanza ni malaika, watendakazi wa pili ni nani?
Ni waumini. Ndio naona katika Biblia hautapata mahali Mungu Roho ameshuhudia Yesu, utapata. Maana Yesu alikuwa anaongea kuhusu the office work of the Spirit. Na hiyo ofisi ni ya nani?
Ya Yesu.
Yesu. Gavana anasema ofisi yangu itashughulikia hiyo mambo ya hiyo barabara. Siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 kamili ofisi yangu itashughulikia. Kwa hivyo tukirauka Jumatatu asubuhi saa 3 tuende hapo, tutakuta gavana na magambuti, si ndio?
Hapana.
Tutakuta nani?
Wafanyikazi wake.
Tutakuta watu wake, eh?
Ndio.
Gavana amewapatia mamlaka na pesa, si ndio? Endeni mkafanye hiyo kazi. Watu wakiwaona wameniona, ni mimi ninafaa.
Nafanya.
Kwa hivyo wale watenda kazi wakifanya, ni nani anafanya?
Ni gavana.
Ni gavana. Kwa hivyo wale ambao ni appointed delegates, malaika na watu waumini, wanapofanya hizo kazi, ni nani anafanya?
Ni Yesu.
Ushahidi ni Yesu anafanya. Marko 16 aya ya mwisho, angalia ushahidi. Ni Yesu anafanya. Simple. Alafu tukuje kwa quotation, the Holy Spirit is a person. Tukuje tumalizane nayo. Soma usikie.
Marko 16:20 inasema, nao wale wakatoka
Sikia. Nao wale mitume wakatoka
wakahubiri kote kote,
wakahubiri kote kote,
Bwana akitenda kazi pamoja nao,
Bwana Yesu akitenda kazi.
Pamoja nao.
Na wakati Bwana Yesu alikuwa anatenda kazi pamoja na wao, nani alibaki mbinguni akituombea? Niwaulize swali, Bwana alitenda kazi na wao kwa njia gani? Kupitia Roho, lakini kupitia nani? Malaika na waumini walijazana.
Malaika.
Bwana alitenda kazi miongoni mwao. So how is the Holy Spirit a person and a being? Hizo vitu zimeconfuse watu mpaka leo. Leo ukienda madebate na Trinitarians wamejiami na hizo. Tutatoa hii, tutatoa hii. Waacheni haraka bwana, wacha wewe. Unajua the Holy Spirit is a person, tutatoa hiyo tuwamalize. Wewe. Haya basi, is a person. Tunauliza swali ya kwanza. Ni wapi huyo person amewahi shuhudia Yesu? Toa. Inaweza kupatikana?
Hapana.
Si tunasema ni the office work of the Spirit, na hiyo ofisi ni ya Yesu. Na leo nabii inasema Yesu ndiye anatenda hiyo kazi. Haya. Wewe nitolee na kama mfano Mfano ati nini?
Mfano.
Mfano For example, tunatoa tu mifano kadhaa tukimaliza kujaribu kusaidia watu kuelewa. Jameni, mara nyingi tunapozungumza hivi watu wanafikiria hatujui vitu tunasema. Ati hawajaona quotation three holiest beings, hawa wanakataa roho si being. Ngoja tu kidogo nikuonyeshe. Sasa kati ya sisi na Dada White ni nani amechanganyikiwa? Maana katika Great Controversy ama Patriarchs and Prophets, Dada White anasemaje? Wacha tuanze ni tutoe mfano gani? Hebu toa Early Writings, toa wewe John 16 verse 13 ama 14:26. Soma 14:26.
Inasema Yohana 14:26.
Twende.
Hayo ndio niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenyu.
John 14:26.
Inasema Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote, na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Twende. Ndio. Ndio. Na kuwakumbusha yote Si ndio Yesu alisema?
niliyowaambia. Ndio.
Nani atatukumbusha ukweli?
Ni Roho.
Na atatuongoza kwenye kweli?
Kwenye kweli yote.
Haya, tuulize Dada White nabii, wewe ulionyeshwa ni nani? Unajua hizi ndio vitu tunajaribu kudiscuss na watu na hawaoni. Early Writings 229.1. Mtumishi aliye pale kando afungue. Early Writings 229.1. Unaona? Umefika mtumishi ama nifungue kwangu? Early Writings
229.
Dot 1. Huko juu, God sent.
God sent his angel.
Weka mic vizuri, utoki, usikiki kabisa.
Inasema hivi.
Karibu karibu.
God sent his angel
Mungu alituma malaika wake
to move upon the heart of a farmer.
To move upon the heart of a farmer, ndani ya moyo wa mkulima. Mila huyo.
who had not believed the Bible
ambaye hakuwa ameamini Biblia.
to lead him to search the prophecies.
Na huyo malaika alimuongoza kutafuta tafuta unabii, kusearch the prophecies.
Angels of God
Malaika wa Mungu
repeatedly visited that chosen one
siku zote walimtembelea yule mteula wa Mungu.
to guard, to guard,
Ati? Si God. Guide.
To guide his mind.
his Ati angels, malaika walimtembelea siku zote kuongoza nia mawazo yake
and open
and open his understanding
to his understanding prophecies which had ever been dark to God's people.
Kanyaga breki. Kwa nini Mungu hakutuma Mungu Roho? Dada wetu anasema Mungu alituma nani? Angels repeatedly visited into the truths. Lakini Yesu alisema when he shall come he shall guide the spirit of truth. So wakati dada White anasema Yesu akisema he shall come, anaongea kuhusu ofisi. Trinitarians wanasema Yesu anazungumza kuhusu nani? Mungu mwingine anakuja, Mungu. Hiyo ni uongo. Haziwezi oana. Maana dada White hajawahi kusema. Dada White siku, sikiza mfano. Wacha nitoe mfano mwingine. Juzi tukiwa kwenye discussion kule Pipeline, nikaambia mzee tuache fitina. Mimi nataka tusaidiane. Nyinyi mnasema the Holy Spirit is a being. Dada White katika Patriarchs and Prophets anasema Christ the only begotten of the Father, one in nature, one in character, the only being that could enter into all the counsels and the purposes of God. The only being.
begotten
Hiyo si ni quotation ya kwanza, ni page gani? Sio ni Patriarchs and Prophets 35, kwa sababu ya wale wanaandika. Nikaambia huyo mzee wa kanisa vile nitawaambia, alafu tuwe tunaelekea kumaliza. Sikiliza, umeona? The only being ndio hii. Nikawa nimeshangaa. Kwa nini dada White anasema the only being who could enter into all the counsels and the purposes of God alikuwa ni Yesu? Unataka kuniambia nabii wa Mungu hakuona Mungu Roho? Ziko nyingi. PP page 34.1. Si ndio hii? Na hii ni topic ya kwanza. Chapter 1. The sovereign of the universe, Mungu wa mbingu na ardhi, was not alone in his work of beneficence. Hakuwa peke yake katika kazi yake ya uumbaji. He had an associate, a co-worker. Wewe unaona walikuwa wangapi kwa hiyo uumbaji?
Wawili.
Si walikuwa wawili? Dada White anasema God had an associate, a co-worker. Alikuwa na msaidizi, mfanyakazi mwenza. Wewe chukua fundamental belief leo, Trinity, enda kwa God the Eternal Spirit, wanaandika nini? God the Eternal Spirit was active in creation with nini mnatuambia? Kuna mtu anainua matope na hatumuoni, matope inasonga songa. Ati huyo ni Mungu Roho ako kazi. Nini mnatuambia? What are you saying? Na finya finya ati hata yeye alikuwa hapo. Tena wengine wameenda ni hatari zaidi. Wanasema Mungu akiumba na Mungu Baba na wanasema Mungu Mwana na Mungu Baba wakiumba, Mungu Roho na yeye alikuwa anakaa hivi kwa maji, anaituliza ndio isichafue kazi ya uumbaji. Anaambia maji itulie kwanza hivi. Maana maji ikienda hivi irudi igonge Adam, atakuwa matope yaishe. Sasa Mungu Roho anakaa kwa maji hivi. Yeye kazi yake ni kushikilia hiyo maji isiharibu Adam ayeyuke. Sikia mwingine anasema hiyo. Shida hii ya kukunywa pombe ya Babeli, shida. Mama subiri, tulisema tuko na mkutano. Na kuona hii ndio mlango. Sasa sijui utapitia wapi. Oh, sawa. Sikiliza. Na anasema he had an associate, one who could appreciate the purposes. Alafu anasema in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning.
Christ the Word, Yesu ambaye ni neno la Mungu, the only begotten of God, was one with the eternal Father. Alikuwa mmoja pamoja na Mungu wa milele. One in nature, in character, in purpose. The only being that could enter into all the counsels and the purposes of God. The only being in all the universe. Kulikuwa na mwingine?
Hapana.
Sio ni quotation moja. Haya, quotation nyingine sikia. Wacha tutoe ya three holiest beings. Uniambie mwanzo wako kuona ule mwingine ni akuje kumuonea na huku. Nyinyi mnatuambia nini watu wa Mungu jamii? Kwa nini hapa aseme the only being alikuwa ni Yesu mwenye angeingia mbele za Baba? Ukipatana na Trinitarian mjanja atasema hivi. Unajua Mungu Roho haonekani, sasa dada White hakumuona akiingia kwa hiyo kikao. Atakwambia hivyo. Hakuonekana. Hata hakusikia akizungumza kwa hiyo. Basi toa quotation alisikika akizungumza. Si sauti inasikika? Si hakuonekana akiingia? Haya, toa quotation alikuwa anaongea na wenzake, toa. Sasa mimi nitakutolea quotation ni Baba na Mwana walikuwa kwa hiyo kikao wakiongea. Sasa hakuonekana akiingia na hakusikika akiongea. Na dada White akasema the only being alikuwa ni nani? Haya, si basi tulete quotation nyingine alafu tuone vile tunaoanisha tumalize hii fitina, si ndio? Si ndio? Si tuimalize? Tumeona ya kwamba the Holy Spirit is an office work ya Yesu. Si tumeona? Si dada White anasema? Haya, angalia quotation ya pili, three holiest beings, angalia. Ziko nyingi, heavenly characters sijui nini. Mimi nataka ile ya beings. Napendanga ile ya being na person. Hapo ndio tuna kitanga mizizi. Angalia three holiest beings hii. Holiest beings in heaven. Si ndio hii? Quotation ya kwanza amesema nini? Amesema who was the only being ambaye aliingia katika mashauri ya Mungu. Hakuona mwingine, eh? Chapter ya kwanza, the creation, hakuona mwingine, si ndio? Haya, angalia. Tuone basi three holiest beings. Wacha nisome 7 MR 267.2. Ziko kwingi, hata Counsels for the Church 222. Ziko nyingi. Hizi ndio Trinitarians wanabeba kama bunduki. Tunaenda kuwaua, alafu risasi inawageukia nyinyi. Unakuja kuua nani? Sisi tumesoma hizo quotations bana. Zote tunazielewa. Na ndio naona mijadala yote tunafanya hawezi kutaka tujadili quotation by quotation. Toa quotation na mimi nisitoe ingine, tujadili quotation. Hivyo tuone. Mfano, angalia hii. Here the work of the Holy Ghost comes in. After your baptism, you are baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost. You are raised up out of the water to live henceforth in newness of life. To live a life, a new life. You are born unto God, and you stand under the sanction and the power of the three holiest beings in heaven. At how many holiest beings?
Three holiest beings.
Na mwanzo alisema aliona wangapi? Aliona Christ the only being. Alisema the only Christ and the Holy Spirit, the only two beings that could enter. Alisema hivyo. Na hapa amesema nini? The three holiest Bas, si sasa tuichambue alafu tumalize hiyo fitina.
Beings.
Kwa nini hapa anasema the three holiest beings in heaven? Na mwanzo aliona Yesu peke yake as the only being anaweza ingia. Ni wapi alikuja kubadilika? Ni wapi? Ama ni sisi hatuelewi? Ni sisi hatuelewi, eh? Mimi naona ni sisi hatuelewi. Wacha tuelewe basi. Mtu afungue Romans chapter 1 tumalize hii kitu. Hii tunamaliza virahisi. Romans chapter 1 verse 16. CE page 97.2. Wewe soma Romans, ungesoma King James ingetoa vizuri. Ama soma tu.
Inasema Warumi 1:16. Kwa maana sionei haya Injili.
For I am not ashamed of the gospel.
Kwa maana sionei haya Injili. Kwa sababu ni uweza wa Mungu.
It is the power of God.
Huleta uokovu
That bringeth salvation.
Kwa kila aminie.
Ati?
Kwa kila aminie. Kwa Myahudi kwanza. Na kwa Myunani pia.
Na kwa Myunani Kwa Myahudi na kwa Myunani Oh.
pia. pia.
Aya. FE. Sikia Dada White. The gospel is the power of God unto salvation. CE 97.1. Tunataka kutegua mtego, kutegua puzzle. The three holiest. The Father is a being, Jesus is a being, the Holy Spirit. Hapa ndiyo kuna shida hapa. Maana Dada White hakumuona akiingia kwa meeting, ama alikuwa ameenda shughuli. Mnaona aje? Ama alikuwa amegonjeka amelala. Lazima tuwe watu wanafikiria na Biblia na Roho Nabii. Dada anasema the only being ambaye aliingia kwa kikao na baba yake. Tena walisikika wakiongea, walikuwa ni baba na mwana, ndio waliumba. Sasa huku kwingine anakuja kutuambia the three holiest beings. Sasa huyu being watatu naye ni nani? Huyu ni nani mwenye ameongezwa? Angalia. For I am not ashamed of the gospel of Christ, CE 97.1. For it is the power of God unto salvation to them that believeth. Ati the gospel is the power of? Simunijibu tumalize. It is the power of God. Mnajua power of God? Kwa hivyo injili ni uweza wa Mungu. It is the power of God unto salvation. Sikia Dada White. The gospel of Christ ati nini? Becomes a personality in those who believe. Ati? Ati injili inakuwa nafsi kwa ndani ya wale wanaamini. Na hii injili ni nini? The power of. So the power of God can become a personality in them that believe, the believers. Can the power of God become a personality outside the believer? Hiyo ndio haelewi. We need to realize that the Holy Spirit is as much a person as God is a person walking. Sasa wanaanza kupiga hesabu Trinitarians. God the Holy Spirit is walking na haonekani. Hawajaleta maandiko ya Roho Nabii. Sasa ikiwa the power of God can become a person inside the believer, the power of God. Sasa hii power of God ni nini? Sifungue Roho Nabii, si atatuambia? Angalia. Angalia. Ndio hii. The power of God can become a personality inside the believer. Kama wewe si ni muumini. Sasa nguvu ya Mungu inaweza kuwa nafsi ndani yako, si ndio? Si ndio? Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Dada White anasema the power of God ni nini? Hii ni rahisi. 450.3. Amen. Ni kweli. Kidogo tu. Ndio hii. Amen. Nimepata mahali pazuri, Signs of the Times. Huko wachana hiyo HLV. Hii Signs of the Times, November 23rd, 1891, paragraph number 1. Sikiza hiyo, narudia tena. ST, Signs of the Times, November 23, 1891, paragraph 1. Kwanza tuelewane. The gospel of Christ becomes a personality in them that believe. The gospel is the power of who? God. Unto salvation. Sikiza. I will not leave you comfortless, I will come to you. Imeanza, eh?
Sitawaacha nini yatima, naja kwe. The divine spirit that the world's redeemer promised to send is the presence and power of God. Si imefunga? Roho ya kiungu ambayo mkombozi wa dunia aliahidi kuleta ni uwepo na nguvu za nani? Watu wamechoka. Nguvu za nani? Naongea na nyinyi tena, ni nguvu za nani? It is the power of. So the power of God becomes a personality in them that. So the Spirit of God can become a personality inside the believer. What about outside the believer? Ikiwa nje ni mtu. Sasa dada White anaposema the three holiest beings in heaven. Si tumalize hii kesi. Si tuimalize. Sasa roho ya Mungu ilikuwa nje ya malaika ama ilikuwa ndani ya malaika ndio ikuwe being? Ilikuwa ndani. Sasa lazima tuchukue statements za dada White tulete pamoja ituonyeshe. Ndio tuliko mwingine hakuona hiyo. Hakuona ati Lucifer before his fall was a highly and exalted angel next in honor to God's dear son. Now where was God the Holy Spirit? If Lucifer was next in honor baada ya Yesu. Sasa huyu Mungu Roho naye alikuwa wapi? Unajua tutakuwa na shida. Tutakuwa na shida. If Lucifer was next in honor, sawa? Huyu mwingine naye alikuwa wapi huyu being mwingine? Naona hiyo ni shida tayari, tumeingia kwa shida. Inamaanisha Trinitarians watakuwa wanachagua statements zile wanasoma, akifanya fanya hivi mkono, ukiwaletea hii ingine anasema hiyo ni mystery. Ukimletea hii quotation nyingine unasikia the nature is a mystery. Na mbona ulikuwa unasoma ni being? Haya, nataka kutoa quotation mbili nimalize. Ya kwanza, Dada White anasema we need to realize that the Holy Spirit, who is as much a person as God is a person, is a walking. Mwaisoma hiyo quotation, inua mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaanza kukuja na kiboko hapa. Unaona nyinyi mmetuzoea vibaya. Mzee. Hawa watu tumewafundisha mambo mengi tangu walipoamini. Wengine wao wananiangalia tu na meno. Wewe, mnajua crisis iko karibu nyinyi. Kuna watu hapa kazi yao ni kuangalia tu. Mimi sisemi ni wewe, lakini ile siku utaweka hapa kiboko ndio utajua kama ni wewe ama si wewe. Hakikisha umejua ukweli kivyako. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Ati uhakikishe nini? Lazima uweze kutetea ukweli unaojua wewe kivyako, watu wengine wasipokuwepo. Mtumishi, mtakuja ile sabato ingine, kuna watu hapa unaona wewe. Watumishi hawatapumzika, si wako na wake zao na watoto? Si pia wanafaa kupumzika? Wako na familia zao, watoto wako, wako na shughuli zingine wanafaa kufanya. Sasa wakitoka crusade, wakuja kwa kanisa kuhubiri, Monday waraukie kwa nyumba ya mshiriki amevamiwa na Jehova. Nini wewe unatuambia? Na Tuesday watakuwa wapi? Watakuwa kwingine, kumeitwa, kumevamiwa. Na si tutakufa haraka. Mimi napenda watu ambao wanaandika notes. Mfano, kama ningekuwa na nyaunyo saa hii hapa hakuna mtu anaandika, ningewatandika nyinyi wote hapa. Bahati yenu hatujabeba. Ile kiboko ya Masai ni pesa ngapi mzee? Ile refu. Mimi si joke. Tutaanza kuchapa watu hapa. Wengine wataenda nomino. Ah, hata huko ni kuchapwa tunachapwa. Wewe. Hiyo ni Sermons and Talks Volume 1. Dada White anasema we need to realize that the Holy Spirit, who is as much a person as God is a person, is. Aya, swali ya mtego inaanza kuingia kwa Trinitarians. Si ametoa hiyo quotation akasema Roho anatembea. Aya, unajua swali ya mtego inatoka wapi? Tutoe quotation nyingine alafu tumwekee swali. Angalia quotation ya pili. Hiyo tujifanye hiyo sawa, sawa, hiyo iko sawa. Sasa kwa akili ya Trinitarians, nani yako mbinguni? Yesu na Baba. Na nani yako duniani anatembea? Sio ndio akili yao? Sasa hata akitoa hiyo quotation, si anatoa kuprove ya kwamba Roho ni mtu anatembea na haonekani, si ndio?
Aya, tutoe quotation nyingine tumgeuzie kibao. Angalia. Ngoja uone wewe. Hii ni rahisi. This is the easiest topic to handle. Angalia. Amina. Sikuweka kitabu lakini niliweka quotation. Si kama ni manuscripts and letters. Kitabu nimeweka kabisa. Manuscripts and Letters volume 16 nafikiri. Lakini wacha tuitafute multitudes. Wacha nisome kwanza. 16 LTMS nafikiri. Ngoja nakukonfirmia saa hii. Today, leo hivi, no curious multitudes flock to the desert places to see and hear Christ. Ati leo hatuoni watu wengi wakiandamana wakienda jangwani kusikia na kumwona ye. Lakini Ezekiel alikuwa jangwani, watu walienda. His voice is not heard in the busy streets. Sauti ya Yesu haisikiki katika njia panda. Jesus of Nazareth is passing by. Huyo ni Yesu anapita, wewe ndio huyo. Leo sauti hiyo haisikiki. Sikia sasa Dada White. Luke chapter 18 verse 37. Yet, hata hivyo, this word is true today. Hiyo maneno ya kwamba sauti ya Yesu inasikika bado ni ukweli hata leo. Christ walks unseen through our streets with messages of mercy. He comes to our homes. Ati ni nani anatembea tembea?
Yesu.
Yesu, eh? Quotation ya kwanza ilisema ni nani anatembea?
Roho.
Roho, si ndio? Na hii anasema ni nani?
Yesu.
Haya, sasa kwa Trinitarian, swali kwenu. Nani amebaki mbinguni? Maana Yesu anatembea streets, sawa? Na Mungu Roho pia pande hii anatembea.
Anatembea.
Swali ya kwanza, nani amebaki mbinguni? Haya, ni Yesu wako huko kimwili. Haya, ako duniani aje? Kiroho. Ai, na si mimi naona Yesu wawili wanatembea dunia. Si mimi naona Yesu pande hii na Mungu Roho pande hii. Sasa ukisema ule Yesu wako duniani kiroho, huyo Yesu. Haya, na huyu mwenye anatembea kando yake, huyu Mungu Roho naye ni nani? Naona shida imeanza. Sawa, Yesu haonekani anatembea pande hii, sawa? Anatembea kiroho. Haya, na Mungu Roho anatembea. Kwa hivyo Yesu anatembea pande hii na Mungu Roho anatembea pa. Haya, nani amebaki mbinguni? Hakuna. Nani anaombea watu? Maana Yesu ako busy anatembea. Naona shida. Na Paulo na mitume wanasema Yesu akae ndani yenu kwa imani, si yako ndani yangu. Haya. Na huyu anatembea hapa kando ni nani? Huyu mwenye anatembea. Trouble has begun. Hiyo ni shida. Ni shida kwa sababu nataka nimalize. So the Holy Spirit can only be a being inside the believer, inside the angelic beings. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wanaitwa wafanyakazi katika ofisi ya Yesu inayoitwa Roho. Hiyo ni ofisi ya Yesu. Wale wanafanya kazi ni malaika na watu. Sasa ukisikia Dada White anasema we need to realize that the Holy Spirit, who is as much a person as God is a person, is working. Point ya kwanza, tunajua Yesu ako mbinguni. Ufunuo 5:6. Chap chap. Fungua hiyo tumalize hii kitu. Revelation chapter 5 verse 6.
Ufunuo 5:6.
Maana ukiteleza usome Mungu Roho anatembea pande ile na Yesu anatembea pande hii, umeanguka mtihani. Umeanguka. Yesu alisema popote wawili watatu wameunganika kwa jina langu, Mungu Roho atakuwa anatembea tembea hapo, mimi nawaombea. Alisema ni yeye. Revelation 5:6, soma.
Ufunuo 5:6 inasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
Soma hiyo. Yohana akaonyeshwa katikati ya kile kiti cha enzi Twende.
na wale wenye uhai wanne, Na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama.
Yesu
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba.
Yesu Ako na pembe saba. Pembe ni ufalme. Biblia inasema ufalme utakuwa begani mwake. Yesu amebeba ufalme, completeness ya ufalme huko juu ya begani mwake. Na alikuwa na nini ingine?
Macho saba
Na mwana-kondoo alionekana na macho saba
ambazo ni roho saba za Mungu
ambazo ni roho saba za Mungu
zilizotumwa katika dunia yote.
Ndio zinatumwa kutembea. Macho ya Mungu ndio inatembea. Unajua tuko na shida hapa sasa. Tayari Yohana ameonyeshwa ni macho. Wewe ukisema ni Mungu roho, shauri yako. Tayari ameonyeshwa ni macho ya Mungu. Macho ya Mungu ndio imetumwa kutembea. Yesu ako mbinguni, Baba ako mbinguni, wametuma macho kutembea. Ndio unaona gavana anasema speech kisomo ya gavana kwenye hafla anasema nini? Anasema nini? Kwenye speech yake inasomwa na chief. Na mimi kama gavana macho yangu iko hapo Kajiado. Ni nani hao? Nani hao wako hapo Kajiado? Anasema macho yake iko hapo. Mjue ninawaangalia sana. Yeye ako Nairobi, pengine ofisi yake iko na huko, lakini anasema macho yake iko hapo kwa soko. Niwaulize, ni nani hao wanaitwa macho yake? Wafanyikazi wake. Sasa macho ya Mungu ni nini? Nayo inatembea duniani kote. Si ni malaika? Kwa maana macho ya Bwana huzunguka zunguka duniani kote. Hiyo ni Nyakati wa Kwanza 16:9. Kwa hivyo Yesu ako mbinguni, ukweli uongo? Baba ako mbinguni, ukweli uongo? Nani wanatembea tembea duniani macho ya Mungu? Malaika wamebeba roho ya Kristo ndani yao. Si tumeua hiyo point. Kwa hivyo ukisikia hiyo tumemalizana nayo hivyo. It is finished. It is done. Maana huwezi kusema roho inatembea. Roho inatembeaje? Sisi unajua mimi nakwambia hii Kitengela malaika wamejaa hapa. Ni hawa tu tunawaona. Kitengela leo town watu ni wengi, wewe. Wengine ni malaika wa ndio hawa. Ni watu lakini ni malaika wanatembea tembea. Si wako na miguu? Si wako na mwili? Si wanaonekana? Si wanatembea? Walikuja kwa Ibrahimu wakitembea. Kwa hiyo Biblia inasema we need to realize that the Holy Spirit is as much a person. How does the Spirit becomes a person? How? Inside the believers and the angelic beings. Ndio naona wakati Yesu ako mbinguni anasema hivi katika Roho Nabii, ninamalizia hapo sasa. Anasema, na usikize vizuri. Na mimi nashindwa ni kwa nini watu waoni hizi vitu. Why are they not seeing them? Kwa nini hawaoni? Niliuliza mtu mwingine hivi, Acts chapter 5 and verse 19. Acha nimalizie hapo kwa sababu ya muda. Acts chapter 5 verse 19. Nikamuuliza, wewe unasema the Holy Spirit is a being kivyake, akiwa hivyo tu ni mtu mwingine being. Sisi tunafundisha the Holy Spirit can be a being or a person inside the angelic beings.
Ndio.
Wewe unasema ni being kivyake. Haya, swali kwako. Na unajua hata mtu wa Sunday akikaa hapa akikusikia kwanza atakucheka. Na mimi nakwambia hivi, leta mtu wa kanisa ya Sunday mwenye amesoma Bible akae hapa, na ulete mtu wa SDA nominal na spirit of prophecy. Mtu wa Sunday atampiga knockout. Atampiga knockout na nini? Acts 5:19, angalia.
Matendo ya Mitume 5:19 inasema, lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku,
Sikia. Lakini malaika wa Bwana and the angel of the Lord opened the prison doors by night.
akawatoa,
Akawatoa and released them.
akasema,
Malaika akasema,
enenda mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
go stand in the temple and speak unto the people all the words of this life. Nani aliwaambia waende?
Malaika, malaika.
Biblia imesema ni nani? Haya, mtu wa kanisa ya Sunday amesimama hapo. Toeni Roho Unabii. 1888 materials page 1547. Andika uone shida imeingia, uone shida imeingia. Mtu wa kanisa ya Sunday, mconvince Ellen White ni nabii wa ukweli, mconvince. Angalia 1888 material page 1547 paragraph number 2. Nisome. Nisome. The command given by the Holy Spirit, capital H, go stand and speak in the temple to the people all the words of this life, was obeyed by the apostles. They entered into the temple early in the morning and taught at the command given by the Holy Spirit. Bible imesema ni nani? Haya, convince mtu wa Sunday. Dada White ni nabii wa kweli, convince yeye.
Trinitarians mupo, convince ye. Naona shida imeingia. Si unaona ni matatizo? Maana mtu wa Sunday na Trinitarian wote wanaamini roho ni mtu. He is a being. Lakini Dada White maana ni nabii wa kweli na hawezi kosea. Alionyeshwa na Mungu, the command given by the Holy Spirit. Lakini Biblia inasema ni malaika. Haya. Kwani waliongea wote wawili? Nani aliongea? Nani aliongea? Kama ni kusimama na Biblia na Biblia pekee, nani aliongea?
Malaika.
Haya, na Roho aliongea wapi kama nabii? Dada White ni nabii wa kweli. Roho aliongea wapi? Toa. Toa tufunge hii kesi. Ita mapasta wa conference wote wakae hapa, atoe. Atufundishe na watu wa Jumapili wa convince Dada White ni nabii wa kweli. Dada White anasema ni Roho Mtakatifu alisema. Biblia inasema ni malaika. Oanisha roho na malaika iwe kitu kimoja, maana sauti ilikuwa ni ya malaika. Oanisha. Unajua roho ni mtu, is a being, is a person. Wapi aliwahi ongea na Yesu? Wapi? Utapata andiko. Wapi roho iliwahi ongea na mitume wapi? Matendo ya Mitume 13. Sasa hizo vitu za zamani ndio natoa mpaka sasa, hata mnatuchokesha bure. Hizo vitu tumeongea mpaka lini? Kwa nini Dada White aseme it is the Holy Spirit that spake to the disciples, while the Bible says it is an angel? Kama ingelikuwa wewe, ungesimama na Dada White ama ungesimama na Biblia? Trinitarian, na waulizeni nyinyi swali. Unajua the Bible is our foundation. But haya, tupeni Dada White amedanganya, ni nabii wa uongo, amesema ni roho. Unajua huyo si nabii wa uongo. Haya, ametudanganya maana amesema ni roho alisema, na Biblia inasema ni malaika. Unajua, hapana. Then how is the Spirit of God a being? Kwa nini mnasema ni being? Na ilikuwa ndani ya malaika, malaika ndiye alipanua mdomo akazungumza. Petro anasema ni malaika alikuja akafungua. Ati nani alifungua prison door? Nani? Mwenye anafungua prison door anakuanga na mkono. Ako na mkono eh? Kabisa? Ndiye anafungua manyororo. Kabisa, inafunguliwa na mkono ya mtu. Haya, roho iko na mwili na mkono. Ati na mambo yajayo, huyo roho atawapasha habari za mambo yajayo. Alafu Yohana anatuingiza kwa kichaka ati ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuweka Naye akatuma kwa mkono wa Mungu Roho, akamwambia Mungu Roho, wewe ndio ulisema utawaonyesha, enda ukawaonyeshe.
upesi. Hapana.
Sio kesi tumefunga. Alituma kwa mkono wa nani?
Malaika.
Nani yako na mkono?
Malaika.
Mbona Mungu Roho asitumwe? Ama yeye hakuonekana? Ama saa ya kutumwa alikuwa amepotea mahali? Mungu Roho umeenda wapi bwana? Malaika aenda. Eh? Ni alifanya? Eh? Wale wanaitwa Trinitarians hawawezi kuelewa hizi nukuu. Hakuna siku wataelewa. Mimi hata sitaki kuendelea zaidi, hakuna siku wataelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So lazima tuweze kuelewa haya mambo. Dada White anasemaje? Ya mwisho. It is 5:12. Tutakuwa na dakika kama 40 tuongee na kanisa. Kanisa hamjambo?
Jambo.
Kanisa hamjambo?
Hatujambo.
Amen.
Amen.
Tuko pamoja kabisa. Amina. Amina. Amina, amina, amina. The only being that could enter into all the counsels and the purposes of God alikuwa nani?
Yesu.
Wewe unadhani kwa nini Dada White alisema the only being, hakuona mwingine? Hebu tutumie, nataka kuona mwenye ako na hekima kulingana na hiyo vitu tumesema mpaka sasa. Kwa nini aliona hakuna being mwingine aliweza kuingia? Nikuulize, malaika ameruhusiwa kuingia katika council ya ukombozi? Hapana. Kwa hivyo inamaanisha malaika hakuingia. Sawa? Maana malaika ndiye anabeba roho. Lucifer before his fall was next to Christ. Na Lucifer Biblia inasema ewe kerubi mwenye kutiwa mafuta afunika. Baba Yesu Lucifer amejaa mafuta afunikae. Kwa hiyo Baba na Yesu wakiitana kikao cha ukombozi, kwani malaika angeitwa na yeye aingie? Hapana, huyu hana divinity, hana uungu, hawezi kuingia. Ndio naona Christ and the Father ndio walikuwa wanashauriana wawili peke yao.
Hakuna vile malaika wangeingia kwa hiyo kikao, haiwezekani. Hata kama ni yeye amebeba roho ya Mungu. Na ndio Lucifer alipoasi akafukuzwa, Gabrieli akachukua ile nafasi. Leo hivi mbinguni, enda usome nyumbani, hiyo ni assignment, Zechariah chapter 4. Dada White anasema the two anointed ones, kuna watu wa mafuta wangapi? Wamesimama mkono wa kulia wa Baba kiti cha enzi na mkono wa kushoto, na wako na mifereji ya pipe wanamimina mpaka duniani. Malaika ndio wanaleta hiyo roho. Anasema by the two anointed ones standing by the Lord of hosts, the Lord keeps up a constant communication with the inhabitants of the earth. Unaona wako na pipe ya mafuta ndio wanatoa ndani yao, na malaika wanateremsha wanarudi, wanateremsha wanarudi, wanateremsha wanarudi. Unauliza Trinitarian, na malaika wanateremshanga Mungu Roho, na wameacha sehemu yake mbinguni, wanateremsha sehemu yake. Hatari hii ni hatari. Amina.